Benki ya NMB imeendeleza utaratibu wake wa kutoa elimu ya fedha kwa watumishi wa umma nchini, ikiwa ni sehemu ya mkakati wake wa kuwezesha kifedha na kuwajengea uwezo wa kuwa wajasiriamali, wawekezaji na watunzaji bora wa fedha zao. Katika semina hiyo iliyofanyika kwa walimu wa shule mbalimbali katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, Meneja Mwandamizi wa Idara ya Wateja Binafsi wa benki ya NMB Bi Queen Kinyamagoha amesema kuwa elimu hiyo imelenga kuongeza tija kwa walimu kupitia uelewa wa fursa zilizopo za kifedha na uwekezaji. Amesema benki hiyo imejikita katika kuelimisha walimu namna ya kutumia maarifa ya fedha kwa maendeleo yao binafsi na kijamii.
Sisi kama benki ya NMB tumekuwa tuna utaratibu wa kukutana na kundi hili maalum la walimu, ambapo mpaka sasa hivi mwaka 2025 tumetimiza miaka 10. Walimu ni kundi maalum sana kwa benki ya NMB kwa sababu pamoja na kwamba wanaongeza tija kwa serikali, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja mwalimu anahusika sana katika maendeleo yetu. Walimu wamekuwa ni nyenzo, walimu wamekuwa ni msaada, walimu wamekuwa ni mwongozo. Sisi kama benki ya NMB tunatumia nafasi hii kuongea na walimu wetu. Kwanza tunawapa mrejesho maendeleo ya benki, lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwenye bidhaa mbalimbali ambazo sisi benki ya NMB tunazitengeneza, lakini nafasi hii pia tunaitumia kwa ajili ya kupata mrejesho, kujua walimu wetu katika zile bidhaa ambazo tunauzia wanasemaje, wanazifurahia, wapi tuboreshe. Kwa hiyo hii pia imetusaidia sana, na siku ya leo tuna walimu hapo zaidi ya 200. Tulitamani tuwe na walimu wengi zaidi, lakini majukumu pia lazima yaendelee. Kwa hiyo tunaamini walimu hawa ambao watatumika kama mabalozi siku ya leo, baada ya mafunzo haya watayapeleka kule kwa wenzao, na tunaamini mkiyafikisha vizuri itasaidia kuongeza tija kwa walimu, lakini pia kwa jamii ambayo inawazunguka. Siku ya leo walimu, tutakuwa tuna elimu mbalimbali, tutafundishana na kukumbushana kuhusika na masomo ya uwekezaji, namna gani ya kuwa wajasiriamali, ili kwa pamoja tuweze kuongeza vipato. Mwanzoni kabisa mwezeshaji alikuwa ametoa elimu juu ya ESS. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hapo mbeleni pia tutaendelea kuelekezana zaidi. Na sisi benki ya NMB tunaishukuru sana serikali kwa kuanzisha huu mfumo, kwa sababu sasa inasaidia mwalimu aweze kupata mkopo wake kwa wakati na inaepusha usumbufu wa mwalimu huyu kusafiri umbali mrefu sana kufuata huduma za kibenki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Mbinga Bi Amina Seif amepongeza hatua hiyo ya NMB na kueleza kuwa elimu hiyo ya fedha itawawezesha walimu kupata mikopo kwa haraka na kwa urahisi, hasa kwa kutumia mfumo wa ESS uliowekwa na serikali.
Semina itawasaidia sana walimu kuelewa zaidi jinsi ya kupata mikopo kwa haraka kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyowajali walimu wapate huduma zao muhimu, mojawapo ni mikopo. Kwa hiyo mikopo imeondolewa ugumu wa kufuatilia hapo kwa hapo. Sasa hivi wanafanya mikopo hiyo kwa kutumia mfumo ESS. Kwa hiyo hii semina ni muhimu sana kwa walimu, itawasaidia kwa uharaka kupata mikopo yao na kujua jinsi gani NMB inavyofanya kazi kwa ukaribu zaidi yao.
Baadhi ya walimu waliohudhuria semina hiyo wamesema elimu waliyopata imeongezea uelewa mkubwa juu ya matumizi ya mfumo wa ESS ambao sasa unaruhusu kuomba mkopo hata akiwa katika vituo vyao vya kazi bila usumbufu wowote.
Kwa jina naitwa Mwalimu Atre Nyambo Konjani, natoka katika shule ya sekondari Bethlehem. Semina hii ina faida kwetu sisi walimu kwa sababu NMB wanatuelekeza jinsi gani benki zao huduma mbalimbali zinatolewa kutoka kwenye benki yao, na pia wanatuelekeza jinsi gani mfumo wa ESS kwamba kama mtumishi au mtu yote anaweza aka access, hasa kwa watumishi, jinsi gani tunaweza tuka access mfumo wa ESS ili kuweza kupata mikopo kwa njia rahisi bila kwenda kuhangaika kwenye maofisi zao. Manake ni mfumo ambao mtu unaweza ukapata mkopo wakati upo katika kituo chako cha kazi. Ina faida, kwanza inatupunguzia muda, kwa sababu zamani ili uweze kupata mkopo manake lazima uende kwenye benki husika, kwenye benki ya NMB. Ukienda pale utahudumiwa na utapatiwa mkopo, lakini kwa sasa wewe unaweza ukaomba mkopo huku unaendelea kutimiza majukumu mengine ya kikazi katika kituo chako cha kazi.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Mbinga.